Mtazamaji wa Nia TV, leo tupo katika maeneo ya Tandale ambapo tumekutana na dada ambaye atatuelezea mkasa wake wa kimaisha katika mahusiano yake na kipi ambacho kilitokea na kipi ambacho kilioendelea katika maisha yake katika mahusiano. Yeye atatujuza yote yaliyotokea. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Selina Ngongi, na hapa naye dada ambaye atajitambulisha kwa majina yake. Unaitwa nani?
Ndugu watazamaji, mimi naitwa Mwasiti Abdallah, ni mkazi wa Tandale. Katika maisha yangu sitakaa nikasahau tukio lilonikuta mwaka 1998. Nilipata matatizo makubwa sana, sitakaa nikasahau. Nilimpata mchumba, alinitongoza na nikamkubali. Aliniambia kwamba nakupenda, nitakufanyia kila kitu na nitakujali. Kweli alivyoniambia vile, mimi nilimpenda na nikamsikiliza kila kitu. Tumeishi kwa muda miezi mitatu. Akanitolea barua, akanioa. Alivyonioa, imeenda imeenda, nimekaa naye kama mwaka hivi. Nimekuja kubeba ujauzito. Ule ujauzito nilipobeba, nikakaa nao, nikajifungua. Nilipojifungua, bahati mbaya yule mtoto nilomzaa alikuwa mlemavu wa mikono na miguu. Basi nikaona Mungu kwa sababu ndo alonijalia mtoto huyu mlemavu, ikabidi mimi nimlee. Nikamlea vizuri tu. Baba mtu mwenyewe akasema mimi yeye hawezi kuzaa mtoto mlemavu. Kwa hiyo mtoto nilomzaa ni sio wa kwake. Nikamtafute baba yake alipo wapi. Mimi nikamwambia baba yake ndio wewe. Kama wewe mtoto umemkataa kwa sababu mlemavu, mimi nitampeleka wapi? Baada ya kunianzia visa kwamba mtoto sio wake, mimi ikabidi cha kufanya nikarudi nyumbani. Akaniambia ukirudi kwenu nitakuletea talaka huko huko. Basi mimi nikarudi kwetu na kweli talaka yangu akaniletea. Alivyoniletea ile talaka ikabidi mimi niishi nyumbani kwetu. Nikawa namhudumia mtoto wangu mimi mwenyewe. Maisha yakawa magumu, hali ikawa ngumu, sina la kufanya, sina kazi yoyote. Nikapata tena kishawishi. Kuna mwanamume akanitongoza, nikamkubalia. Na vile nilivyomkubalia kutokana na shida nilizokuwa nazo. Chakula unakula mlo mmoja, huduma ya mtoto hakuna. Alivyonitongoza yule baba nikamkubalia. Nilipomkubalia yule baba, sikujua na yule baba kama atanifanyia mambo mabaya kwa wastani. Yule baba alikuwa mganga wa kienyeji. Basi nikaishi naye yule baba. Nilipoishi naye yule baba, nilikuwa nikilala usiku. Nikiamka saa 8 namkuta yule mtoto mlemavu wamemtoa nje. Sielewi yule mtoto alomtoa nani. Nakaa najiuliza, ina maana huyu mtoto nimemtoa mimi mwenyewe au katoka toka vipi? Na wakati yule mtoto anatolewa mlango unafungwa. Ina maana huyu mtoto katoka vipi na mimi niko ndani hakuna mtu alotoka? Nikakaa nikajifikiria, je, kwani hapa kuna nini? Nikimuuliza yule babu anakuambiaje hivi? Mimi mwenyewe sielewi. Imeenda imeenda siku ya kwanza, siku ya pili namuona tena vile vile mtoto anatolewa ndani, nipo naye kitandani, anapelekwa nje kwa mazingira ambayo ya kutatanisha. Nikiamka usiku mimi saa 8 nikienda chooni namkuta mwanangu yuko nje mlangoni. Mtoto alii, asemi, afanye nini? Basi yule mtoto nikawa sasa nikimwona vile namchukua namuingiza ndani. Baadaye nikamwambia babu, wewe unachonifanyia mimi kwa wastani sijapenda. Kitendo unachonifanyia mimi. Kwa nini mwanangu mimi nimkute nje, sisi wenyewe tupo ndani? Ina maana wewe ndio utakayejua mwanangu anatoka nje kwa ajili gani. Ina maana siri kubwa unayo wewe. Yule babu jinsi alivyonijibu kanambia mimi siwezi kujua. Nakupenda wewe, itakuwaje mtoto wako nimtoe nje? Nikamwambia babu sio kweli. Kwa sababu sisi tupo ndani, yule mtoto atatokaje nje? Na mlango ndani umefungwa. Babu niambie babu, huyu mtoto anatoka toka vipi? Ikabada mimi nikaumiza kichwa sana. Cha kufanya nilichofanya mimi, nikamwambia babu mimi sikutaki.
Wewe ndio unaijua huyu mtoto mabaya yote unamfanyia, wewe ndio unamfanyia. Yule babu akakaa kalia, oh, usiniache, mimi nakupenda, mimi siwezi kufanyia kitu kama hiko, tutakaa tutamshughulikia mtoto. Nikamwambia mimi sikutaki. Baada ya kusikia kama yule babu mimi sikutaki, alichonifanya sasa, akasema kama mimi unitaki, nakupa wiki moja tu, mtoto wako atakufa. Jibu nilivyomjibu mimi, nikamwambia hivi, kama wewe ni Mungu ndo alomuumba huyu mtoto duniani, mwanangu atakufa. Na kama yeye sio Mungu, huyu mtoto hawezi kufa. Akasema unabishana na mimi? Nikamwambia ndio nabishana na wewe. Basi mimi nikarudi nyumbani kwetu. Niliporudi kwetu nyumbani, kweli imekaa wiki, mtoto wangu mimi kweli akafa kweli. Kwa kweli niliumia sana na niliumia sana kutoka moyoni. Nikasema kweli lile jibu, lile swala aloniambia baba huyu ndio kweli, mwanangu kweli kafa kweli. Mimi namshtakia Mungu. Na kama yeye kweli kashiriki kumfanyia mwanangu hivi, mimi namshtakia Mungu. Nilijipa moyo na nikakaa nikafikiria. Ni kweli nilikuwa na mawazo, lakini nilijipa moyo. Nilikuwa naomba sana usiku, na swali sana usiku. Nikamwamini Mwenyezi Mungu. Na kweli nikakaa nikayasahau yote. Yule baba akahama pale alipokuwa anaishi, akaenda Morogoro. Alipoenda Morogoro kakaa kama mwezi, yule baba naye akaja kafa. Alivyokufa watu wanakuja kuniambia, oh, yule baba alikuwa hapa tayari, yule mtu wako ameshakufa. Nikamwambia mimi nashukuru kama kafa, kwa sababu yeye ni Mungu, sote tunamtegemea Mungu. Kama yeye kafa, basi na sisi sote tutaonja umauti. Mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu tu anisaidie kwa yale alionifanyia mimi. Kwa kweli mimi katika maisha yangu sitakaa nikasahau. Ni pigo kubwa sana. Yaani nimeumia sana. Mpaka sasa hivi nikivuta kumbukumbu nakaa kweli nafikiria, jamani, uchawi upo na ushirikina upo. Mpaka sasa hivi namwamini Mwenyezi Mungu nilipofikia hapa. Hapa nilipo. Na swali swala tano namuomba Mwenyezi Mungu aniondolee mabaya yote asije akanikuta tena mabaya hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofikia hapa nimempata mwanamume mwingine na nimezaa naye watoto wanne. Naishi naye na maisha mazuri, sina tatizo lolote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kwa ushauri wangu nawaomba Tanzania, usije ukapata na matatizo ukakaa ukajiweka unyonge, ukafikiria, ukawaza, ukafanya nini. Yaani wewe ukipata matatizo muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kama mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu na kanisaidia mpaka leo hii nimepata mume mwema. Basi kwa binadamu yoyote akipata matatizo anatakiwa kwanza muombe Mwenyezi Mungu. Asikae na mawazo akafikiria akakonda. Majaribu yapo, matatizo yapo ya dunia.
Mtazamaji wa Nia TV, huyo alikuwa ni dada Mwasiti ambaye ametuelezea mkasa wake katika maisha ambapo amepitia changamoto nyingi na majaribu mingi, lakini ameweza kuyashinda yote na sasa hivi yupo katika hali nzuri na yupo katika mazingira mazuri, na sasa hivi ameweza kupata watoto wanne na mume aliyekuwa anamhitaji kwa siku zote. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Selina Ngongi. Tukutane wakati mwingine na usisahau kusubscribe channel yetu ya Nia TV ambapo unaweza kupata kila kitu na matukio yote na kila unachokitaka unaweza kupata katika YouTube channel yetu ya Nia TV. Tukutane wakati mwingine na siku nyingine. Kwa heri.